Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuwezesha kutufanya kuwa wazima na kufikia siku hii ya leo, kwani si mapenzi yetu wala ujanja wetu, bali mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea na darasa zetu za adhkar na dua na vipindi mbalimbali vya mawaidha na nasaha mbalimbali na hata muda mwingine tafsiri za ndoto. Leo tunakuja tena ndugu yangu katika imani na jambo moja zuri sana ambalo wewe mtazamaji wangu ukilichukua basi kuna faida kubwa sana ambayo kwamba unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Leo tunakwenda na dua. Mada nasema dua mbili hizi na swala hii ya Mtume ifanye kila siku ya Jumatatu biidhnillahi taala. Ndugu zangu, Jumatatu ndio siku alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jumatatu. Na Jumatatu ndio siku ambayo aliopewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni Jumatatu. Ndio maana hata mwenyewe alikuwa anapenda sana kufunga siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ni siku tukufu sana, ni siku nzuri sana kwetu sisi Waislamu. Leo nataka nikuletee dua ambayo Muislamu hii ifanye kila Jumatatu. Dua hizi aina mbili hizi zifanye kila Jumatatu. Kisha baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unayahitaji. Unahitaji riziki, biashara zako haziendi vizuri, mambo yanaharibika, una migogoro katika ndoa yako, una shida katika ndoa yako, labda mwanamke anatamani kuolewa, kuolewa haolewi, maskini ya Mungu. Wachumba wanakuja wanatoa ahadi, lakini ndoa hazitimii. Umekaa na mwanamume miaka 6, miaka 7, mmekaa kinyumba, ukimwambia kuoa kuoa hataki. Hebu tumia fursa ya dua hii, itumie dua hii, nenda kazifanye hizi kwa muda siku kila Jumatatu, alafu kila ukizifanya mwambie Mwenyezi Mungu shida yako hiyo. Kuna sehemu unafanya kazi wewe kama kibarua, wenzako wanaajiriwa, wewe huajiriwi, lakini muda mrefu upo kama kibarua tu. Shekhe wangu, nenda kasome dua hizi kila Jumatatu, wallahi lazimu utakwenda kuona muujiza mkubwa sana wa dua hizi. Pengine wewe ni mwanafunzi unakabiliwa na mitihani, mitihani ni migumu, mazingira ni magumu. Jitahidi na wewe kila Jumatatu kumlilia Allah kwa kusoma dua hizi biidhnillahi taala. Au la, pengine wewe ni mfanyakazi maskini Mungu, unafanya kazi sehemu, lakini kila unachokifanya katika hii sehemu yako ya kazi, basi wale matajiri zako, mabosi zako wanaona kama vile wewe hujafanya kitu. Sheikh, kadiri ya wema unaofanya wewe, lakini watu hawaoni kitu. Basi soma dua hii Jumatatu, kila Jumatatu, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi ninafanya kazi lakini sionekani. Ya Rabbi, ninafanya kadha kadha, lakini mchango wangu, thamani yangu mimi haipo. Ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi, kama mabosi zangu wana kinyongo na mimi, walainishe mioyo yao. Na kuomba mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unahitaji biidhnillahi taala. Na wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kukuonyesha muujiza mkubwa sana katika dua hii ambayo kwamba wewe utakwenda kuiomba hii kila siku ya Jumatatu biidhnillahi taala. Achilia mbali hilo, kuna mwingine maskini Mungu ni mwanaume, kila sehemu anayekwenda kuoa mke anakataliwa. Sheikh, wapo wanaume kama hao, kila kaenda kuoa sehemu anakataliwa, anakataliwa. Basi na wewe ifanye dua hii biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii. Kwa hiyo leo ninakuletea hii ndugu yangu Muislamu kama zawadi, ishike, ikamate, na kila siku ya Jumatatu, na kama utaweza kipindi ambacho unafanya dua hii, basi jitahidi sana kufunga sunna. Kuna ile sunna Jumatatu, kuna sunna Alhamisi. Wewe funga ile Jumatatu, alafu ifanye dua hii, alafu ifanye baina la asri kwenda magharibi, ndio muda mzuri sana. Au la, basi ifanye dakika 5 kabla hujakwenda kufuturu, ifanye dua hii, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kunako dua hizi. Mimi nitakupa dua hizi mbili na nitakupa na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila dua moja hapa nitairudia mara mbili. Kila dua moja nitairudia mara mbili. Twende sasa tukaianze. Hii dua inasoma hivi: La ilaha illa anta alhalimul karim. La ilaha illa anta alhalimul karim. La ilaha illa anta La ilaha illa anta rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma inni as'aluka mujibat rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimati min kulli birri wa salamati min kulli ithmi wal fawza bil janna wan najati minan nar la tad'a li dhanba illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha birahmatika ya arhamar rahimin. Nitairudia tena kwa mara ya pili dua hiyo, nitairudia tena kwa mara ya pili dua hiyo ili uweze kuichukua na uweze kuishika. Nimekwambia nitakuletea hizi mbili, nitakuletea hii ya kwanza na ya pili, na ya mwisho ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nairudia tena dua hiyo biidhnillahi taala, isikilize kwa makini sana, tega masikio yako na isikilize kwa makini sana dua hiyo. Unasema la ilaha illa anta alhalimul karim, la ilaha illa anta rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma inni as'aluka mujibati birahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimati min kulli birri wa salamati min kulli ithmi wal fawza bil janna wan najati minan nar la tad'a li dhanba illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha birahmatika ya arhamar rahimin. Nitairudia tena mara ya tatu insha Allah biidhnillahi taala, ili uweze kuishika na uweze kuikamata. Nimesema nitakuletea dua hizi mbili, hii ni ya kwanza, alafu nitakupa pili na nitakupa na hiyo swala ya Mtume. Nairudia tena dua hii inasema la ilaha illa anta alhalimul karim, la ilaha illa anta rabbul arshil azim, la alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka inni Allahumma inni as'aluka mujibati birahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimati min kulli birri wa salamati min kulli ithmi wal fawza bil janna wan najati minan nar la tad'a li dhanba illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajat min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha birahmatika ya arhamar rahimin. Hii ni ya kwanza. Sasa kwa tunakwenda ya kwanza, afu tunakuja kuchukua ya pili. Hii ni ya kwanza na imani umeikamata vizuri na umeshaielewa vizuri. Sasa twende tukaielekeze ya pili na hii nayo uweze kuchukua. Hii ya pili sio ndefu, ni fupi sana. Utasema hivi ya pili: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya rahim ya wadud aghnini bihalalika an haramika aghnini bifadl anasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Nairudia tena dua hiyo kwa mara ya pili. Unasema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya rahimu ya wadud aghnini au aghfini bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Hiyo utaisoma. Nimeisoma ya kwanza, nimeisoma ya pili, na hii hapa ni ya tatu. Nimesoma ya kwanza na hii hapa ni ya pili. Baada ya hapo sasa ndio unakwenda kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ninakutajia ile swala inaitwa salatul fathi. Salatul fathi, wallahi unakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, unakwenda kumlalamikia Mwenyezi Mungu, unakwenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na majambo yako na mambo yako. Na hii salatul fathi nitaisoma mara tatu. Inasoma hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila sirati mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila sirati mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Nairudia tena kwa mara ya tatu dua hiyo, tena swala hiyo ya Mtume mara ya tatu.
Na ni vizuri ukaifahamu vizuri ukahifadhi, na kama mtapenda basi nitaiandika hapo chini biidhnillahi taala. Inasoma: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila sirati mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hiyo hapo ndio swala yenyewe utasoma, inaitwa salatul Fatihi. Sasa nitazirudia tena hizo dua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla sijaendelea niwakumbushe ndugu zangu katika imani, tuna grupu letu la dua. Hili ni kwa watu wanaoishi nje ya nchi. Kwa wale wanaoishi nje ya nchi, utatuma nambari yako ya simu, utaunganishwa katika grupu hilo, na hii inakuwa ni kila siku ya Ijumaa. Ehe, na kwa kila siku hii ni lenyewe ni la WhatsApp yani. Lenyewe ni la WhatsApp, na hili lenyewe si la kuchati, sio la kupiga story, ni grupu la dua tu. Anataka kujiunga ambaye yuko nje ya nchi, basi atatuma namba yake katika namba hii ya 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Inshallah atakwenda ataunga katika grupu hilo la dua, na dua zake ni bure wala hazina gharama yote biidhnillahi taala. Ni wewe tu kiasi cha kutuma namba yako na kuunga katika grupu hilo kwa ajili ya dua hizo. Nazirudia hizi kwa mara mwisho tumalize. Hizi ni dua tatu ambazo kwamba nimekwambia una mashida yako na majambo yako na mambo yako umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuanze na ya mwanzo ambayo tulisoma. Dua ya kwanza kabisa ni hii hapa inasema, dua mwanzo kabisa ni hii hapa inasema: la ilaha illa anta al-halimul karim, la ilaha illa anta rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimati min kulli ithmi wa salamati min kulli ithmi wal fawza bil janna wan najati minan nar, la tad'a li dhanba illa ghafarta wala hamma illa farajta wala haja min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha birahmatika ya arhamar rahimin. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya muid ya rahim ya wadud aghnini au akfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Hizi ni dua tatu ambazo siku ya leo nimekuletea, inshallah zikamate, zishike na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hizi tatu biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na asa Mwenyezi Mungu akafanya wepesi katika majambo yako, katika yale mambo ambayo kwamba wewe unayahitajia. Kuna mambo ambayo kwamba wewe wayahitajia, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kufanya wepesi katika hayo, lakini si kwa uwezo wangu wala kwa ujanja wangu, ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi tu yachukue maelezo, chukua dua hizi na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Na hapa nikusii kitu kimoja, unapokuomba dua siku zote ile, siku zote zile, watakiwa moyo wako uhudhurishe pale unapoomba dua, akili yako, mawazo yako yawe pale unapoomba dua, ndo rahisi Mwenyezi Mungu kukujibu dua yako. Watu wengi tunakosea sana kipindi tunaomba dua, inakuwa mawazo yetu, akili zetu hazipo katika dua. Mfano, mtu mwingine anaomba dua, pengine chakula sio chakula si cha halali. Mtu anaomba dua, pengine mavazi aliyovaa sio ya halali. Unapoomba dua, hakikisha chakula chako ni cha halali, chakula, mavazi uliyovaa siku hiyo, na wakati unaomba dua mavazi yako ni ya halali. Wallahi, ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa mtindo huo, Mwenyezi Mungu lazima atakujibu na lazima utajibiwa wewe dua yako. Na kadhalika vile vile, tusisahau wakati tunaomba dua kwa yakini na kuhudhurisha mioyo yetu pale tunapoomba dua. Ndio mambo ya msingi sana katika dua pindi Muislamu anapokwenda kuomba dua zake. Kwa leo insha Allah tutaishia hapa. Nikuombe mtazamaji wangu, baada ya kuangalia video hii usiache kulike na usiache kama una comment yoyote, unaweza kuacha comment yako hapo chini, na kama umeridhika, umependa darasa zetu, si mbaya uka comment neno masha Allah hapo chini, sio mbaya, itakuwa kheri katika hiyo biidhnillahi taala. Lakini vile vile usiache kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe faida yake ni kwamba kila darasa ambalo tukileta na kwa mtu wa mwanzo kulipata na darasa na somo kama hilo, inakuwa ni vizuri sana katika hali na mazingira kama hayo. Kwa hiyo cha msingi chukua na nenda kafanyie kazi. Cha msingi chukua na nenda kafanyie kazi biidhnillahi taala, itakuwa kheri kubwa sana itapatikana katika hali na mazingira kama hayo tuliyoeleza biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo inshallah tuishie hapa kwa leo, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la Adhkar na Dua.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.